Miswada mitatu inaendelea kutolewa maoni pale Dodoma. Baadhi ya wananchi wazalendo wa taifa la Tanzania. Sijajua wewe ndugu yangu kama umeenda Dodoma kwa ajili ya kutoa maoni kuhusiana na muswada wa sheria ya uchaguzi, muswada wa sheria ya vyama vya siasa. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki TEC limependekeza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi itakayotumika kuratibu shughuli zote za uchaguzi bila kufungamana na watumishi wa serikali au wanasiasa. Nafikiri hili ni jambo kubwa kweli kweli, unajua. Katika yale ambayo yalikuwa yamewasilishwa katika miswada hii ambayo imewasilishwa bungeni pale kwa ajili ya kutolewa maoni, wengi waligusia pia kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo nadhani hata maaskofu wa Kanisa Katoliki TEC wameliona na wameshauri pia kwamba basi tume huru ya uchaguzi inapaswa kuundwa ambayo itatumika kuratibu katika shughuli zote za uchaguzi bila kufungamana na watumishi wa serikali au wanasiasa. Hapa tunazungumzia wakurugenzi, umeona bana, watendaji wa kata mbalimbali, tunajua wanahusika katika masuala mazima ya uchaguzi. Kwa hiyo kama pale ambapo tume huru itakuwa inahusika yenyewe bila kuwahusisha watumishi wa serikalini ambao wana vyama, itakuwa ni swala zuri zaidi na zaidi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na miswada yote mitatu hii ambayo inaendelea kutolewa maoni? Karibu sana kwenye comment.
Maaskofu wanapenda kuona hoja za watu juu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi hizo hoja zinafanyiwa kazi, na tumeona watu wengi hawajaridhika. Kwa hiyo ndio maana tukaja na andiko refu kidogo ambalo linagusa tume tu, hatukugusa ile miswada mingine, tumegusa mswada wa tume zaidi, kwa sababu tume huru ni lazima kweli iwe ya wananchi na isiwe ya wale ambao wao wenyewe wanataka kuitumia kwa kuwa madiwani, wabunge na kadhalika. Na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaomba credibility ya tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa tangu mwaka 62 mpaka 2015.